Tunamaliza sehemu yetu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tunamaliza simulizi hii ya Buku la Shemeji. Bila shaka umejifunza na kuelimika, kuburudika pia na kucheka, umefurahia. Lakini mwanzo wa simulizi nyingine umeshaanza huko kwenye application ya SMix App, ama unaweza kuendelea kusubscribe katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix kama bado hujasubscribe, halafu uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi nyingi tu ambazo zinakuja hapa. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 9 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Farida alikuwa anastaajabu kwamba huyu mwanamke ambaye ni meneja wa benki katika kitengo cha mikopo alishawahi kumuona wapi, lakini sasa mbona huyu ameongezeka sana wakati alikuwa anamfananisha na Charity. Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa. Hapa ndio tunajua mbivu na mbichi za simulizi yetu nzuri kabisa hii inaitwa Buku la Shemeji. Lakini Farida akiwa bado tu anawaza, akashangaa kuona mfanyakazi mmoja wa benki alikuwa anakuja na kumpatia kila mmoja fomu ya kujaza, na kisha kamaliza Farida kwamba aende kule mapokezi, naye akainuka na kisha kuelekea kule kule mapokezi pia. Naona meneja ameamua kukutoa haraka haraka Alizungumza vile kijana ambaye ndio alikuwa amekuja kumuita Farida akielekeza kwamba mfuate, na hapo ndipo sasa Farida akapata uhakika kwamba kweli yule alikuwa ni Charity, na alikuwa ameamini kwamba kwa uzuri ule wa Charity alionao kwa sasa asingeweza kabisa kuwa na mtu kama Chris ambaye pengine kama kwenda kusoma walimu basi atakuwa kwa ukimoro tu analima mchicha na bustani yake kule bondeni kama kawaida. Lakini licha kuanza yote hilo halikumzuia kabisa Farida kuuliza jambo fulani hivi. Pia sijaonana naye muda mrefu kweli kweli. Hivi ameshafunga ndoa ya jamani? Aliuliza pale Farida wakati yule kijana mtanashati anamjazia fomu yake ya mkopo. Ya, kwani hakuwa na mtandaoni tena, hata TBC walionyesha vizuri tu. Ilikuwa ni harusi kubwa sana, ameolewa na daktari mmoja hivi pale Muhimbili pale. Alijibu vile yule kijana ambaye alimjazia fomu yake na kisha kumwambia kwamba jioni ya siku ile angeweza kupata mkopo wake vizuri kabisa wa milioni 12, japo sio kawaida kabisa, lakini kwa ajili ya meneja Charity angeweza kupata mkopo huo kiurahisi. Ukweli Farida alikuwa anatamani kwenda kuaga, lakini alishindwa kabisa kufanya hivyo mara baada ya kukumbuka mbwembwe alizokuwa anazifanyaga wakati ule, hasa siku ambayo alilumbana chumbani kwa Chris alipowavamia wakiwa wanatoka kupigana dudu. Kwa hivyo aliamua kuondoka zake bila kuaga wala kusema asante. Farida alikuwa anaamini kabisa kwamba Chris aliachana kabisa na Charity ambaye huyu amekuja kuolewa na dokta. Aliachana na mawazo hayo ya Charity na kuweka akili yake kwenye kuandaa maisha yake binafsi, ambapo hapa alinunua bajaji moja na kisha kumkabidhi mpenzi wake Joel, ambaye sasa alianza kufanya kazi ya bajaji ambayo hii iliwaingizia pesa ya kutosha kabisa, na kwa pesa iliyokuwa inabakia wakiitunza vizuri na kununua vitu ambavyo hawakuwa na uwezo wa kununua kwa kutegemea mshahara. Mambo yalianza kubadilika mwaka 2017 sasa. Ilikuwa ni mara baada ya Farida kukumbwa na janga la vyeti feki. Ni pale ambapo ilipobainika kwamba alienda chuo cha walimu akiwa amefeli mtihani wa kidato cha 4, na pia alibainika kwamba alikuwa amepata nafasi ya kufundisha pasipokuwa na sifa za kuwa mwalimu, maana alifeli katika masomo mawili muhimu sana katika walimu. Nadhani mimi na wewe tunakumbuka vizuri kabisa kile ambacho kilitokea mwaka 2017 kuhusiana na vyeti feki. Hapo sasa Farida akawa mama wa nyumbani tu. Alikuwa ameshindwa kabisa hata kurudi kijijini, maana hakujua kabisa ataanzia wapi kuzoea maisha ya kijijini ambako kutoka amekuwa mtoto hajawahi kabisa kuishi, yani kule ambako wazazi wake walikuwa wamehamia. Siku za mwanzo maisha yalikuwa mazuri tu, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndipo mambo yalipozidi kubadilika kwa kijana Joel kuonyesha sasa makucha yake. Maana akiwa kama baba mwenye nyumba anayehudumia familia yake ya watu wawili pamoja na mke wake, akaanza kudai mtoto sasa. Hapo ndipo sasa shilingi iliposimama, maana walishaka mtoto kwa kila njia bila mafanikio. Walijipinda katika staili zote mpaka vitanda vikawa vinavunjika, lakini bado mtoto hakupatikana. Na huko Farida alikuwa anapokea kipigo kila ambapo alikuwa anakosea hata jambo dogo tu la kueleza kwa mdomo, lakini Joel alikuwa anamshika na kumchapa kisawasawa, na hata baada ya Farida akiwa anafanya jambo dogo tu ungesikia, yaani ungekuwa umezaa usingefanya kabisa ujinga kama huo.
Ukweli Farida alikuwa anaumia kweli kweli, maana kwa sasa alijua fika kabisa kwamba yeye ndio tatizo. Akaanza kuzunguka kwenye mahospitali bila mafanikio. Alienda kwa waganga wa kienyeji mpaka wa kutoka Njombe kule nyumbani tu kwa kina Felix Mwenda, lakini bado hakukuwa na mafanikio. Alikula kila aina ya mizizi aliyokuwa ameelekezwa na watu, lakini bado hakukuwa na mafanikio. Ndio kwanza mambo yalikuwa yanazidi kuwa moto. Ilifika muda Joeli akaanza kutoka na wanawake wengine, matumizi akaanza kupungua ndani ya nyumba. Farida aliamua kufungua genge la mboga mboga kusudi kupata pesa za kujikimu. Sasa wawili hawa walikuwa wanaishi bora liende tu. Kipigo, manyanyaso na masimango hayakuisha kabisa kwa Farida, ambaye huyu kwa mara nyingine tena aliweza kumkumbuka Chris wake, rafiki yake kutokea utotoni. Yaani Chris ndio mtu pekee ambaye hajawahi kabisa hata kufikiria kunikaripia. Licha yote ambayo nilikuwa namfanyia, lakini hajawahi kabisa hata kunikaripia. Alikuwa anawaza vile Farida ambaye aliona kwamba maisha yake yanamwendea kombo sasa. Mwaka 2019 mwezi wa pili, Farida akiwa ameshaanza kudhoofika kwa manyanyaso aliyokuwa anayapata kwa Joeli, alikutana na Shani ambaye huyu ni mwalimu wa pale Mlandizi shule ya msingi, ambaye hapo mwanzo walikuwa wanafundisha wote hapo shuleni na waliwahi kuwa na tatizo ambalo lilikuwa linafanana, lakini leo alimwona mwenzake alikuwa amebeba mtoto mgongoni. Kwa hivyo sasa Farida ikabidi amuulize mwenzake alimalizaje ile tatizo la kupata mtoto. Shani hakuwa mchoyo wa ushauri, alimuuliza vizuri kabisa mwenzake kwamba yeye alielekezwa kwenda kukutana na Dr. Komba huko Muhimbili Panga huko. Ni dokta mzuri sana yani. Yaani mimi nakushauri ukakutane naye hata sasa hivi yuko Mloganzila pale. Siku zake ni Jumanne na Alhamisi. Yaani inabidi uwahi sana, anakuwa na wateja wengi kweli kweli wenye tatizo kama hili. Alizungumza vile Shani ambaye kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba dokta huyo ndio aliyompatia matibabu na ushauri na kufanikiwa kabisa kupata ujauzito, na kuanzia hapo alikuwa anahudhuria kliniki kwa dokta huyo kuanzia mwezi wa kwanza wa mimba mpaka alipojifungua salama kabisa, na yeye ndiye aliyemfanyia operesheni, maana alikuwa amepatwa na shinikizo la juu la damu na kulazimika kujifungua mapema. Nilianza naye kule Muhimbili kule ya mjini kule. Baadaye sasa tukahamia Mloganzila kule. Ni dokta mzuri sana yani Farida. Alizungumza vile Shani akiwa anamsisitiza Farida kufanya hivyo pia. Hapo sasa ukawa ni mtihani kidogo kwa Farida ambaye kiukweli kwa sasa hakuwa hata na bima ya afya mfukoni. Nitapata wapi sasa pesa ya kumwona huyo dokta bingwa mimi? Alikuwa analalamika vile Farida. Ah, Farida jamani, unataka kusema kwamba nakushinda shilingi 25,000 tu? Na tena nakushauri kwamba uende na shemeji kabisa, pengine naye pia akapewa ushauri. Ushauri wa Shani ulifanywa kazi vizuri kabisa na Farida ambaye huyo alifanikiwa kumshauri mume wake ambaye huyu alikubali kuongozana na Farida kwenda kumwona Dr. Komba ambaye kichwani mwake Farida alikuwa anahisi kabisa kwamba dokta huyo mbobezi ni mwanaume mtu mzima, na vile jina lake likiashiria kwamba ni mwenyeji wa Songea. Aliamini kabisa kwamba angesaidiwa na angefanikiwa kabisa kumaliza tatizo hili, maana sehemu zote alizokwenda alikuwa anaambiwa kwamba hakuwa na tatizo lolote lile. Jumanne mmoja ya mwezi wa sita, Farida pamoja na Joel walifika Mohasi mapema kabisa kama walivyokuwa wameshauriwa na Shani, lakini aliisha kufika pale hospitali saa 1:15 asubuhi, lakini aliwakuta wengine saba waliokuwa wametangulia. Wote walikuwa wanahitaji kuingia kwa Dr. Komba. Wapo waliokuwa wajawazito na wapo waliokuwa wamekuja bila kuwa wajawazito. Na hiyo haikuwa na mwisho, maana kila dakika zilipokuwa zinazidi kwenda mbele, watu walikuwa wanazidi kuongezeka kwenye eneo la kusubiria la ghorofa la pili, kitengo cha RCH, yani Reproductive and Child Health, afya ya uzazi wa mtoto, wakiwa kama wale waliotangulia. Yani wapo waliokuwa na watoto, wapo waliokuwa na ujauzito tumboni, na wapo waliokuwa wamekuja watupu tu kama Farida, ambao hawa wapo waliokuwa wanaongozana na wanaume wao, na wapo pia waliokuwa wamekuja peke yao, na huko robo tatu yao walikuwa wanahitaji kwenda kumwona Dr. Komba, kitu ambacho kilimpatia moyo Farida na kuamini kabisa kwamba dokta huyu aliyokuwa ameelekezwa na Shani alikuwa ni dokta mzuri sana. Saa 2:30 ndio muda ambao matibabu yalianza, na huko Farida pamoja na mume wake Joel walikuwa ni watu wanane kuingia kwa dokta, na hapo ndipo sasa picha lilipoanza. Farida akiwa ametangulia mbele ya mume wake kuingia kwa dokta, alimwona kijana mmoja amekaa mbele ya meza kubwa iliyokuwa na vitu vichache vya kutabibu pamoja na kompyuta hivi. Karibuni, alizungumza vile huyu kijana aliyekuwa amevalia koti jeupe, ambaye huyu alikuwa ameelekeza uso wake kwenye kioo cha kompyuta iliyopo mezani pale kwa sauti tulivu kabisa. Asante sana dokta, aliitikia vile Joel, na huko Farida yeye alikuwa amesimama kwa kushangaa tu, maana hakuamini kabisa kama dokta waliokuja kumuona ni huyu kijana.
Jina nani tafadhali? Aliuliza vile yule dokta kwa sauti ile ile tulivu, na huku bado alikuwa ametazama kwenye kompyuta yake. Farida Isa, alijibu vile Farida, na hapo sasa akamwona yule dokta kijana alikuwa anainua uso wake na kumtazama yeye usoni. Hakika Farida akajikuta akiwa anashtuka na kushikwa na msisimko mkubwa kweli kweli, na huku koo lake lilikuwa linakauka kwa kiu ya ghafla ghafla tu ya maji, licha kwamba ilikuwa ni asubuhi ya saa 2. Farida, karibu kae, alizungumza pale huyu dokta ambaye kiukweli hakutegemea kabisa kumkuta pale. Kiukweli ilimshangaza kweli kweli. Asante sana Chris. Hivi kweli ni wewe? Aliuliza pale Farida, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti mbele ya meza ya dokta. Ndio mimi dada Farida. Habari za siku nyingi? Alisalimia vile Dr. Crispin Komba, na uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu kweli kweli. Yaani wewe ndio Dr. Komba ambaye kila siku unasifika kweli huko mtaani kwa watu? Aliuliza vile Farida kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Ndio mimi Farida, alizungumza vile Dr. Chris ambaye pia alimtazama Joeli ambaye huyo alikuwa amesimama tu pembeni akiwatazama hawa wawili waliokuwa wamepotezana siku nyingi sana zilizopita. Ni shemeji yangu huyo eh? Aliuliza pale Chris, na Farida alikaitikia kwa kichwa akiwa katika hali ya mshangao kweli kweli. Shemeji, karibu kae ni wasikilize, alizungumza pale Dr. Chris, na huku alikuwa kwenye uso mchangamfu kweli kweli. Joeli alikaa kwenye kiti na kisha walisalimiana na Dr. Komba, na huku mke wake yani Farida alikuwa ametoa macho kumshangaa tu Chris, ungesema kwamba alikuwa amekutana na mzimu labda pengine. Chris, uliwezaje kusoma chuo wakati ulikosa pesa za kusoma? Aliuliza pale Farida kwa sauti ya mshangao kiasi kwamba alimshangaza hata mume wake Joeli ambaye huyu alikuwa anazidi kushangaa tu, lakini Chris yeye hakujibu kitu zaidi ya kucheka kidogo tu. Nadhani itakuwa ni vizuri kama nitaanza kuwasikiliza, hayo mengine tutazungumza baadaye. Sasa nawasikiliza kama daktari, tatizo ni nini Farida? Alizungumza vile Dr. Komba, na hapo sasa Farida akaanza kufunguka kilichomleta pale kwa daktari. Mimi tatizo langu ni kwamba sipati ujauzito, alizungumza vile Farida, na Dr. Komba kaandika kwenye kompyuta yake kama kawaida na kisha kumtazama Farida. Tatizo umeligunduaje? Aliuliza vile Dr. Komba. Nimehangaika sana, yani sasa hivi ni kama mwaka wa 6 au wa 7, lakini bado sijafanikiwa, alijibu vile Farida. Nadhani sio jibu ambalo dokta alikuwa anahitaji kujibiwa. Namaanisha kwamba anahitaji kujua kama uliwahi kwenda hospitali na kupata vipimo ama matibabu fulani, aliuliza vile Crispin Komba. Aliuliza vile Crispin Komba. Nimeshawahi kwenda hospitali na nikafanywa ultrasound na ukaniambia kwamba sina tatizo lolote ile, alizungumza vile Farida. Na hapo sasa Dr. Komba akaandika kitu kwenye kompyuta na kisha akamtazama Farida. Vipi, labda ulishawahi kupewa dawa yoyote ama kuandikiwa chakula chochote? Aliuliza pale Dr. Komba, na hapo Farida alikataa kwa kichwa kwamba hapana. Na vipi kuhusu dawa za mitishamba, ulishawahi kutumia? Alizidi kuuliza pale maswali Dr. Komba. Hapo sasa Farida hakuweza kabisa kupinga. Akaeleza kila mtishamba aliyotumia kuanzia mtulatula, kunde pori na nyingine kadhaa wa kadha ambazo alikuwa anaeleza pale. Okay, sawa, sasa ni vyema kwanza kujua chanzo cha tatizo ndipo upate dawa, alizungumza pale Chris, na hapo Joel na Farida wakatulia kusikiliza tu. Je, ulishawahi kuharibikiwa na ujauzito hapo mwanzo? Aliuliza pale Chris, ambaye kiukweli alikuwa anajua kilichotokea kwa Farida vizuri kabisa miaka mingi iliyopita, na anajua kabisa madhara ya kutoa mimba kwa njia za kienyeji kama ambavyo Farida alikuwa amefanya mara mbili. Yote alikuwa anajua vizuri kabisa. Ukweli Farida alishtushwa sana na swali hili la Chris na likampatia wakati mgumu kweli kweli kujibu mbele ya Joel, kitu ambacho Chris alikigundua vizuri tu mara moja na kubadilisha swali. Okay, sawa, unasema kwamba hujawahi kushika ujauzito, lakini hilo sio tatizo kubwa sana, ila na hutokea kwa watu wengi pia, sio wewe tu, na huisha tu mara moja mara baada ya kupata matibabu, alizungumza vile Dr. Komba na kuweka kituo kidogo na kisha aliendelea. Okay, sawa, kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba kuna aina mbili ya kukosekana kwa uzazi, kwa mwanamke pamoja na kwa mwanaume. Tatizo la kwanza tunaita utasa. Hilo ni kwamba mwanamke ama mwanaume anashindwa kabisa kusababisha ama kushika mimba, alizungumza pale Dr. Komba, na kwa Farida pamoja na mume wake Joeli walikuwa wanaendelea tu kumsikiliza Chris kwa makini kabisa, japo Farida alikuwa anamtazama Chris kwa aina fulani ungesema kwamba alikuwa anamkagua kwa jinsi kijana wetu alivyokuwa amebadilika na kuwa kijana wa kisasa kabisa mwenye kupendeza, na alikuwa anaonekana ni kijana mwenye kujipenda na mwenye maisha mazuri kweli kweli.
Hakika Farida alikuwa anatamani sana Chris aonyeshe uchizi wake pale pale na mtongoze kama ilivyokuwa kawaida yake kijana huyu ambaye Farida alijua kwamba alikuwa anampenda kuliko alivyokuwa anampenda mwanamke mwingine yeyote ule. Lakini tatizo la pili ni ugumba. Lakini hili sio la moja kwa moja ambapo mwanamke anaweza kukaa muda mrefu bila kushika mimba, yaani miezi 6 mpaka mwaka mmoja ama miaka 2 ama zaidi, na baadaye hushika mimba kama kawaida. Alizungumza vile Chris kwa sauti tulivu ya kitabibu hivi. Wakati maongezi yanaendelea, Joel alikuwa anasikiliza kwa makini mkubwa kwelikweli, na kwa Farida yeye ambaye hata darasani hakuwa ni msikivu, yeye aliendelea tu kumkagua Chris na kuona pete ya dhahabu kidoleni mwake. Ilikuwa na sheria kabisa kwamba tayari alikuwa ameshafunga ndoa. Wanawake pamoja na wanaume wengi sana wanasumbuliwa na hili tatizo la ugumba ambalo husababishwa na vitu vingi sana tunavyotumia kwa kula pamoja na kunywa ama kuvuta na pengine hata kuvifanya. Alizungumza pale Dr. Komba bila kusema sehemu yoyote ile, maana muda wote alikuwa anawatazama watu wake na Farida ambao hawa waliendelea kumsikiliza, na kwa Farida alikuwa anaendelea tu kuwaza na kuomba Chris aonyeshe matamanio na hata mtongoze kidogo tu ama kuomba namba ya simu. Vitu ambavyo husababisha ugumba kwa mwanamke na mwanaume ni kama, alizidi kuzungumza pale Dr. Komba na kuanza kutaja. Kwa upande wangu kama msimuliaji wa simulizi hii, sitotaka kueleza hapa Dr. Komba alizungumza kitu gani. Dr. Komba alizidi kueleza sababu nyingi sana ambazo hizi zinaweza kupelekea ugumba mpaka kamaliza zote kwa upande wa mwanaume pamoja na mwanamke. Kuna vipimo sasa inabidi uchukue hapa kusudi tuweze kuanza matibabu. Na nilisikia kwamba ni mwalimu, kwa hivyo utakuwa unatumia bima, si ndio manake? Aliuliza pale Chris ambaye hakuwa anajua kabisa kwamba Farida alikuwa ameachishwa kazi ya walimu muda mrefu kutokana na sekeseke la vyeti fake. Hapana, bima yangu ilikorofisha, sasa hivi natumia cash, alijibu vile Farida ambaye hakuweza kabisa kufafanua. Hapo Dr. Chris alitulia kidogo kama anawaza jambo hivi. Lakini sio mbaya, wacha nikusaidie jambo hapa. Kuna mtu anaweza kutupatia hati ya msamaha wa matibabu ukapata vipimo alafu tujue unahitaji matibabu gani. Alizungumza vile Chris na ukweli anapiga simu kwenye kitengo cha ustawi wa jamii. Ukweli mpango wa Chris ulifanikiwa vizuri kabisa na Farida alipata msamaha wa matibabu, na hapo sasa daktari akamwandikia vipimo kadhaa ikiwemo vipimo vyote alivyokuwa amevieleza kwamba vinaweza kuwa sababu ya mwanamke ama mwanaume kutoshika ujauzito. Kiukweli mpaka hapo sasa Farida pamoja na Joeli walikuwa wamekubali kabisa moyoni kwamba Chris Komba alikuwa amewapatia huduma kubwa mno ambayo ile 25,000 isingeweza kabisa kufidia fidia waliokuwa wamepata kwa siku ile, faida ambayo hawajawahi kabisa kuipata hapo mwanzo. Kwa upande wa Farida yeye ilikuwa ni zaidi ya faida, maana hakuhitaji kuondoka mahali pale. Alikuwa anatamani aendelee tu kukaa pale pale muda wote. Alikuwa anategemea kwamba Chris angemtongoza muda wote ule, na kitendo cha kupata ofa ya bure kilimfurahisha zaidi, maana ilikuwa ni lazima angekutana tena na Dr. Chris kwa ajili ya kusomewa majibu ya vipimo, lakini ukweli alikuwa anahitaji kubaki pale pale peke yake. Joel, kusema kweli tuna bahati sana, huyu kaka alikuwa jirani yetu hapo zamani. Yaani tulikuwa ni kama ndugu kabisa kuanzia sisi mpaka wazazi wangu na walezi wake. Yeye alikuwa anaishi na babu yake pamoja na bibi yake, wote tulikuwa jirani na tulikuwa ni kama ndugu kabisa. Alizungumza pale Farida wakati wanaelekea kwenye upande wa vipimo. Alafu anaonekana yuko fresh sana, yani hapo ingetutoka hata 100,000 hapo. Alizungumza pale Joel akimsifia Dr. Chris bila kujua alichokuwa anawaza mke wake kilikuwa ni kitu gani. Walifika kwenye eneo la vipimo ambavyo alikuwa ameandikiwa na Dr. Crispin Komba, sehemu ambayo alikuta watu wengi sana waliokuwa wanasubiria vipimo mbalimbali pia. Mbona watu wengi namna hii jamani? Alizungumza pale Joel kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Hapo ndipo sasa Farida alipoamua kutumia nafasi hiyo. Lakini Joel, kwa kuwa nimeshapata uhakika wa matibabu, basi wewe ungetangulia tu nyumbani ukaunganisha bajaji, mimi nitabakia mwenyewe. Alizungumza pale Farida kwa sauti tulivu iliyokuwa na uhakika wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Ukweli ni kama vile Joel alikuwa anasubiria tu kauli ile, maana alikubali tu mara moja kuondoka zake pale hospitali na kumwacha Farida peke yake pale hospitali. Alielekea zake Mlandizi bila kujua kwamba dakika 15 tu mara baada ya kuondoka yeye, Farida aliingia kwenye kipimo ambacho hiki hutumika mara chache sana, na mara baada ya hapo kikafuata na kipimo kingine nusu saa baadaye. Mara baada ya hapo sasa alipita masaa mawili Farida akiwa anasubiria tu vipimo vya ultrasound ambavyo hivi vilikuwa vinasubiriwa na watu wengi kweli kweli. Ukweli katika muda huu ambao Farida alikuwa anasubiria kipimo hiki, alikuwa anawaza mengi kweli kweli juu ya Chris. Jamani, Chris amependeza, Alikuwa anawaza vile Farida ambaye alikuwa anajiuliza pia kama ni kweli yeye ndio alikuwa amemuoa Charity, maana alikuwa ameambiwa kabisa kwamba Charity pia ameolewa na dokta. Licha Farida kuwaza juu ya maisha ndoa ya Chris pia, lakini pia alijihakikisha kwamba Chris asingepindua kabisa mbele yake, maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba jinsi Chris alivyokuwa anampenda kutokea zamani, kwa sababu alikuwa ameshamfanyia mabaya mengi kweli kweli, lakini bado Chris hajawahi kabisa kuacha kumpenda na kutamani penzi lake, na licha kugundua kwamba alikuwa ametoka kuliwa kitumbua muda huo huo, lakini bado na yeye pia alikuwa anamuomba kitumbua kwa upole na sauti ya upendo kabisa, lakini bado alikuwa anamkatalia na Chris hakukata tamaa, bado hakuacha kumsamehe kila ambapo alikuwa anamuomba msamaha, japo siku zote Farida alikuwa anamuomba Chris msamaha wa uongo kabisa. Na akithubutu kuingiza dudu yake kwangu, nimemganda na hawezi kuniacha, hata kama atakuwa ameoa mimi sitojali kabisa. Alikuwa anawaza vile Farida, na wakati ule ule pia akasikia akiwa anaitwa ndani. Wakati Farida akiwa anatoka ndani ya chumba kile, ilikuwa imeshatimia saa 5:15 hivi, na akaelekea moja kwa moja kule kwenye kipimo kingine ambako huko watu walikuwa wengi kwelikweli wakanasubiria kuingia, na akaelekea moja kwa moja kule kwenye ofisi ya dokta ambako huko watu walikuwa ni wengi kwelikweli wanasubiria kuingia kwa Dokta Komba. Alitafuta kiti na kisha kukaa akiwa anasubiria zamu yake ya kuingia kwa Dokta Komba ifike kusikilizia majibu, na ndio wakati ambao alipanga kufanya jambo lake na Chris. Na ukweli ni kwamba Farida alipania kweli kweli kuliwa kitumbua na Chris. Alikuwa serious kabisa. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na Farida alikuwa anaendelea tu kuanza namna ambavyo ataipokea dudu ya Chris kwenye kitumbua chake, na alipanga kabisa kumpea mle mle ofisini kwake, na ndiyo sababu ambayo ilimfanya mshawishi mume wake Julie aondoke. Mawazo hayo yalimfanya Farida aanze kuishi anashikwa na hamu ya kuliwa kitumbua, na tena hamu iliyokuja kwa kasi ya ajabu kweli kweli, maana ilifika muda alikuwa anahisi kama kuna inji alikuwa anachezea kikwede chake na kumpatia msisimko mkubwa ambao huo ulikuwa unazidi kumtia hamu ya kupewa dudu. Na kitu ambacho huwezi kuamini kabisa ni kwamba alifikia hatua ya kuhisi uteute unalowesha kwenye kitumbua chake na kulowesha chupi yake kabisa. Wakati Farida anasubiria kuingia kwa Dr. Komba, hebu tuondoe shaka juu ya ilikuwaje Chris akawa dokta wakati alishindwa kabisa kujigharamia gharama zote za chuo. Bila shaka unajiuliza pia imekuwaje Chris kawa dokta wakati mara ya mwisho tuliona ameshindwa kabisa kujimudu gharama za kwenda chuo. Ilikuwa ni hivi. Siku chache mara baada ya Farida kuondoka Songea na wiki moja kabla ya Charity ajaenda kuripoti chuo, siku hiyo Chris alipigiwa simu kwamba alikuwa anaitwa nyumbani kwake na Charity, naye alijua kabisa kwamba labda pengine alikuwa anaitwa kwenda kuagana na Charity, lakini kumbe haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anafikiria. Mara baada ya kufika nyumbani kwa Dr. Andres Kisasa, ndio aligundua kwamba alikuwa ameitwa kupewa taarifa njema kabisa kwamba Dr. Andres alikuwa ametumia moja kati ya nafasi za upendeleo ambazo huwa ni maalum kwa watu wanaojitolea katika hospitali za serikali, tena ni wale ambao hawana uwezo. Na pia Dr. Andres, yani babake na Charity, alimpatia Chris pesa za maandalizi ya vitu pamoja na vifaa vyote vya chuo. Alimpatia nguo safi na nadhifu kwa ajili ya huko ambako anakwenda. Wakati wa manunuzi walienda wote wawili, yani Charity pamoja na Chris. Na mara baada ya wiki moja walisafiri pamoja kuelekea Dar es Salaam ambako Chris ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kabisa kufika Dar es Salaam. Walipokelewa na mmoja kati ya marafiki wa babake na Charity na kuwapeleka Kigamboni ambako mzee Andreski alikuwa amewapangia nyumba nzima tena ya kisasa kabisa Charity pamoja na Chris, ambayo sasa wangekaa pamoja mpaka watakapomaliza chuo, akiwa amelipia kodi ya miaka 4 yote kabisa. Waliishi pamoja Charity pamoja na Chris kwa raha mstarehe, na huku mzee Job aliwanunulia gari dogo kwa ajili ya kwenda pamoja na kurudia shule. Mwanzo alikuwa anaendesha Charity peke yake, maana yeye ndio alikuwa anaweza kuendesha kutokea zamani, na baadaye sasa alimfundisha Chris na wakawa wanasaidia na sasa kuendesha. Hakika waliishi kama mke na mume kabisa. Hata baadhi ya wanafunzi wenzao pia walikuwa wanatamani maisha kama haya, na wengine walikuwa wanajaribu kuigirizia, lakini bado hawakuweza. Yani ilikuwa inashangaza sana. Kila mmoja alikuwa ni mpenzi wa kwanza kabisa kwa mwenzake. Chris alikuwa anazidi kupendeza kweli kweli na kwa mtanashati, na kwa Charity yeye alikuwa anazidi kung'ana kwa mzuri zaidi kama mke wa Felix Mwenda tu, na mwili wake ulikuwa unazidi kurutubika kwa hips na makalio kuongezeka na kuwatoa mate ya udenda wanaume wenye tamaa naye. Wapo waliotabiri penzi hilo litavunjika tu, lakini bado haikuwa hivyo. Ndio kwanza walimaliza chuo na kufunga ndoa kabisa. Walibahatika kupata kazi walizonazo sasa hivi, na kwa Charity yeye alibeba ujauzito na kujifungua mtoto wa kike. Wote walikuwa wanafanya mambo kwa pamoja mpaka walipopata pesa na kujenga nyumba yao Mbezi, ambao walijenga kwa pamoja na kuhamia.
Na huku pia walimnunulia kofia nyingine nzuri wakati wanatimiza miaka 60 ya ndoa yao. Maana wazee hawa hawakuwa wanaadhimisha siku yao ya kuzaliwa kwa sababu hakuna aliyekuwa anakumbuka mwaka sahihi wa kuzaliwa mwenzake. Na sasa walikuwa wanaishi na mama yake na Chris ambaye huyo aliamua kurudi nyumbani mara baada ya kusikia kwamba maisha yalikuwa yamekuwa mazuri. Kuhusu babake na Chris, ukweli alijitokeza mara tu baada ya mama Chris kurudi Songea. Hawezi kabisa kuamini. Babake na Chris alikuwa ni mtu mwenye maisha ya kipato cha kati ambaye kipindi chote cha maisha ya dhiki ya Chris alikuwa pale pale Songea anamuona kabisa kijana wake ambaye hakutaka kabisa kujitambulisha kwake, na alikuwa busy tu na familia yake pamoja na mke wake na watoto wake watatu. Lakini kiukweli licha kuja kwa mama Chris na kujifanya alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa mke wake huyo, lakini mama Chris hakutaka kabisa kumpokea na kumweka karibu. Hata Chris alipogundua hilo pia, japo alishtuka kweli kweli na kushangaa moyo alionao baba yake, lakini alimkubali tu kama baba na kusema kwamba hakuna ugomvi naye wowote ule. Hapo sasa baba Chris akaanza kumshauri Chris awasaidie wadogo zake na kwenda kuwajengea nyumba babu pamoja na bibi yake, yani wazazi wa babake huyo, kama ambavyo alifanya kwa mzee Kofia Mbaya pamoja na bibi yake. Lakini Chris kwa miaka miwili sasa bado hajatoa jibu lolote lile kwa baba yake. Mwaka mmoja uliopita, Charity ambaye ni meneja wa tawi la benki ya serikali tawi la Kibaha akampa taarifa ya kwamba amekutana na Farida, lakini hakuzungumza naye chochote. Alimsaidia tu kumpatia mkopo wake kiurahisi kuliko watu wengine waliokuwa wamesota kidogo. Mtu wa mwisho kabisa kuingia ofisini kwa Dr. Komba aliingia saa 8:15 mchana, na kwa Dr. Komba akiwa ameshatoa maagizo kwamba huyo ndio atakuwa ni mgonjwa wa mwisho kabisa na wengine atawaona siku ya Alhamisi. Na huo ndio alikuwa ni mpango wa Farida, maana mara baada ya kutoka yule mgonjwa wa mwisho kabisa ambaye alikuja kuelezea maelezo yake ya ujauzito, akatoka na Farida akaingia haraka ndani ya ofisi ya Dr. Komba ambaye huyu alimkuta akiwa anajiandaa kutoka. Oh, nilikuwa nadhani pengine utakuwa umeshaondoka, kumbe bado ulikuwepo, aliuliza pale Dr. Komba kwa mshangao kweli kweli. Ningeanzaje kuondoka na kuiacha nafasi muhimu kama hii? Alizungumza pale Farida, na huku alikuwa anaenda kusimama mbele ya meza ya dokta. Nilijua labda pengine ungerudi kesho kutwa, maana majibu yote lazima yatumwe ndani ya kompyuta, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anaitazama kompyuta mezani ambayo hii ilikuwa katika utaratibu wa kuzimika, kumaanisha kwamba kazi zote dokta alikuwa amemaliza. Na sijui tunafanyaje maana kompyuta imeshazimika hapa, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anaitazama tu ile kompyuta. Wala achana nayo kabisa hiyo kompyuta. Majibu nitaifuata hata kesho kutwa tu, alizungumza vile Farida. Na hapo sasa Chris aliona kwamba ni afadhali, maana mida hii alikuwa anaelekea nyumbani Mbezi, ambako huko angewachukua watoto na kuelekea nao Kibaha kumchukua mama yao, kwa maana kwamba walikuwa na magari mawili, Toyota Wish na Toyota Alphard, na siku zote walikuwa wanatumia gari moja, wanaenda pamoja na kurudi pamoja. Kumbe umekuja kuniaga tu. Vipi mume wako umemwacha wapi tena? Twendeni basi, alizungumza vile Chris, na alikuwa anachukua begi lake dogo na kumtazama Farida. Hapo akajikuta sasa akiwa anatoa macho kwa mshangao. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Farida akiwa amepandisha gauni lake mpaka tumboni kabisa, na sasa alikuwa anashusha chupi yake vizuri kabisa mpaka chini. Mbona alishaondoka muda ule ule jamani, alizungumza vile Farida, na alikuwa anamalizia kuvua chupi na kuweka juu ya meza ya dokta. Hakika hilo likamshtua kweli kweli Chris. Farida, unafanya kitu gani hicho? Hakuna matibabu yoyote yatakayofanyika kabla ya majibu, alizungumza vile Chris kwa mshangao, na alikuwa anamtazama Farida tu. Matibabu ya nini Chris? Usijifanye mtoto bwana. Nimekuja kukupatia asante yangu. Najua umenitamani kwa muda mrefu sana. Leo ni siku yako ya kutimiza ndoto yako. Unifanye we mpaka uchoke mwenyewe, alizungumza pale Farida, na alikuwa anapanda kwenye kitanda cha kutazamia wagonjwa mle ndani ya chumba cha dokta. Na mara baada ya kupanda alishika kitanda na kisha kuinama. Alibinua kabisa makalio yake na kutana miguu yake akifanya kama kitumbua chake kuonekana wazi kabisa. Farida, achana kabisa na mambo yaliyopita bwana. Mimi nakusaidia kama dada yangu kabisa. Mmesahau kwamba sisi ni marafiki kutokea utotoni, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anatazama pembeni kuepuka kuona kitumbua hicho kilichokuwa kimeachana na kilikuwa kinang'aa kwa uteute wa matamanio tu. Ni kitumbua ambacho siku zote amekuwa akimnyima huyo kijana, eti leo amekuja kumpatia mwenyewe bila hata kuombwa. Jamani Chris, wewe fanya tu, kwani kwa rafiki yangu wa utotoni ndio huwezi kufanya? Aliuliza pale Farida kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa, na huku alikuwa anazidi kujibinua zaidi na kuachanisha kitumbua chake vizuri kabisa. Siwezi kufanya kama hivyo Farida, siwezi. Mimi nina familia, tambua hilo, Na sijawahi kabisa kutoka nje ya ndoa yangu na siwezi kufanya jambo hilo hata siku moja mpaka naingia kaburini. Alizungumza pale Chris kwa sauti ambayo ilikuwa inamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo Farida sasa akajitoa pale kitandani na kisha kumgeukia Chris. Jamani Chris, wewe ulisema kwamba unanipenda mimi na kweli ndio unanifanyia hivi leo? Basi naomba unifanye mara moja tu, roho yangu ilizike tu. Alizungumza vile Farida ambaye alimsogelea Chris na kwa alikuwa amepandisha gauni lake mpaka maeneo ya tumboni kabisa na aliacha wazi kabisa eneo lote la chini. Farida anasema kwamba siwezi kabisa kufanya hivyo, na muheshimu sana mke wangu, tambua hilo. Alizungumza vile Chris na sasa alikuwa anaikaza sauti yake na kuwa sauti ya ukali kidogo. Chris, naomba basi jamani, ama unaniona kwamba mimi ni mchafu? Aliuliza vile Farida na kwa alikuwa anaifanya sauti yake kama alikuwa anataka kulia hivi. Farida, siwezi kabisa kufanya hivyo, naomba uvae nguo zako na kisha utoke ofisini mwangu. Alizungumza vile Chris kwa sauti ya ukali zaidi, lakini bado haikusaidia kabisa. Ndio kwanza Farida alikuwa anamshika mkono Chris zaidi. Jamani Chris, njoo basi tufanye mara moja tu, nakuomba mara moja tu mpenzi, mara moja tu. Alizungumza vile Farida na alikuwa anamvuta mkono na kumvutia kwenye kitanda. Chris akajitoa mkono wake kwa nguvu kweli kweli. Farida, acha upuuzi bwana. Hebu vaa nguo zako na kisha utoke bwana ofisini mwangu. Safari hii Chris alizungumza kwa sauti kubwa sana yenye ukali kiasi kwamba Farida mwenyewe alishtuka hivi. Jamani Chris, ina maana kwamba ulipokuwa unaniambia kwamba unanipenda ulikuwa unanidanganya? Ina maana kwamba wewe ni mwongo kama wanaume wengine wote? Yaani katika watu ambao nilikuwa na waheshimu na kuamini ulikuwa ni wewe. Lakini leo mbona unaninyanyasa kama hivi Chris? Alizungumza vile Farida kwa sauti ambayo ilikuwa inakaribia kabisa kuangiwa kilio na kwa alikuwa anashusha lawama zote kwa Chris. Hata wewe ungemshangaa kabisa kwa lawama hizi za Farida kwa Chris, na ungemuona kama alikuwa ni mjinga kabisa wakati anafuatiliwa na kuombwa ama kuvumiliwa mabaya yake yote. Alikuwa anamuona Chris alikuwa ni mjinga. Leo Chris kaachana naye kasonga mbele, anamng'ang'ania, anasema kwamba eti naye amekuwa ni muongo. Wanawake vichwa kuku kabisa. Kwa hivyo Farida, nilikuwa natakiwa niendelee kukupenda hata mara baada ya kuniambia kwa mdomo wako kabisa kwamba huwezi kuwa na mimi, kwamba huwezi kuwa na mimi masikini nisiyokuwa na faida, kwamba huwezi kuwa na mimi kwa sababu sikuwa na uwezo wa kukupatia chochote kile. Ukasahau kabisa kwamba mimi ndiye niliyekuletea chakula pale hospitali wakati ulipotelekezwa na kila mmoja. Imagine Farida, hata wazazi wako nyumbani walikuacha hospitali unataabika, lakini mtu pekee katika dunia hii aliyekuletea chakula na kuja kukuona nilikuwa ni mimi. Ukasahau kabisa, na bado ukanidanganya kwamba umetambua upendo wangu kwako na ukaniomba msamaha kwamba yaishe tuendelee na mahusiano. Matokeo yake ukanishawishi na kuletea zawadi na ukaja kunizalilisha mbele za watu. Eti leo unasema kwamba mimi nilikuwa nakudanganya. Una akili timamu kweli wewe? Aliuliza vile Chris kwa sauti ambayo alikuwa amejaa hasira na uchungu mkubwa kweli kweli. Sawa Chris, nimekubali kwamba nilikukosea sana, lakini kama kweli unanipenda basi naomba unisamehe. Alizungumza vile Farida na kwa alikuwa anamsogelea tena Chris na kujaribu kumkumbatia. Hapo Chris akarudi nyuma hatua kadhaa. Usifanye hivyo kabisa Farida, usifanye hivyo. Hebu vaa nguo yako na kisha utoke bwana. Unataka nikusamehe nini wakati sina tatizo na wewe Farida? Sasa kama ningekuwa na tatizo na wewe ningekusaidia kama nilivyokusaidia leo. Yaani hauna pesa ya kutibiwa, lakini nimekufanyia mpango mpaka umetibiwa bure kabisa kwa msamaha wa matibabu. Kama ningekuwa sikupendi ningekusaidia kweli? Aliuliza vile Chris kwa sauti ambayo haikuwa na utani hata kidogo. Sawa, lakini naona kwamba umebadilika sana Chris, alizungumza vile Farida kwa sauti ya unyonge na huku alikuwa anashusha gauni lake chini. Siku hizi naona kwamba unipendi tena, maana mwanzo haujawahi kabisa kunifokea kama hivyo. Unashindwa kabisa kuelewa kama ule ulikuwa ni utoto tu, alizungumza vile Farida kwa sauti ambayo kama una moyo mwepesi unaweza kusema kwamba ngoja ni mgonge kidogo kusudi arizike. Farida, mimi siwezi kabisa kufanya vile ambavyo unataka, kwa sababu hujawahi kabisa kuniambia ukweli. Haujawahi kabisa kunitakia mema mimi hata siku moja. Haujawahi kabisa kuniacha niishi kwa furaha. Yaani kila ujio wako kwangu ulikuwa unaleta maumivu tu. Hapo Farida hakujibu kitu. Alitoka tu mle ofisini kwa Chris kiunyonge na kumwacha Chris akiwa amesimama tu. Alikuwa anamtazama kwa mshangao mpaka alipopotelea nje kabisa. Kwa hivyo ameamua kuja kunivurugia kabisa sasa. Alianza pale Chris na kwa alikuwa anatazama tu kama kulikuwa na alichokisahau mezani. Akaona kwamba kulikuwa na simu zake mbili pamoja na funguo ya gari. Wakati Chris anachukua simu mezani, aliona chupi ya Farida ilikuwa mezani pale pale. Ina maana kwamba ameshindwa kabisa hata kukumbuka chupi yake mwenyewe.
Aliwaza vile Chris ambaye huyu alichomwa gloves moja na kisha kuivaa mkono wa kushoto. Alishika ile nguo ya ndani ya Farida na kisha kuitia kwenye dustbin. Halafu alitoka ofisini na kuelekea sehemu ya kutoa ripoti ya kutoka. Chris alitoka nje na kuingia kwenye gari yake na kuanza safari ya nyumbani kwake. Alikuwa anampita Farida ambaye alikuwa anaelekea kwenye kituo cha daladala. Ukweli Chris hakuelewa kabisa Farida alikuwa na akili ya aina gani. Yaani mpaka anamshukuria kama vile kwamba licha ya yale yote aliyomfanyia angekubali kuwa naye. Anamshukuria yeye kama nani? Jioni ya siku ile sasa Chris alipokutana na mke wake Charity, akamsimulia kila kitu bila kupunguza ama kuongeza hata kitu kimoja. Simulizi hii ilimshangaza kweli kweli mke wake Charity. Lakini mume wangu yule mwanamke ni wa ajabu sana unajua. Unajua kwamba siku ile licha kwamba nilimsaidia kuandika mkopo wake apate haraka, lakini alishindwa kabisa atakuja ofisini kwangu kusema asante mpaka leo hii. Yaani ni mtu wa ajabu kweli kweli. Wala hakuja kuniaga. Maana mimi nilishindwa kabisa kumwongelesha mbele za wenzake pale. Maana ningemwongelesha pale wenzake wangejua kabisa kwamba mimi nilikuwa nimempendelea. Alizungumza pale Charity ambaye kiukweli alikuwa anamwamini sana na kumpenda mume wake Chris. Siku moja sasa Charity akiwa ofisini kwake pale benki ya Kibaha alipokea taarifa kwamba kuna mgonjwa wake hospitali ya mkoa wa Pwani alikuwa anahitaji msaada wake haraka sana. Charity aliaga kwa msaidizi wake na kwenda zake pale hospitali ya mkoa ambapo ni kweli alimuona huyo mgonjwa, lakini alishindwa kabisa kumtambua mgonjwa kwa jinsi alivyokuwa amepondeka pondeka usoni na sehemu nyingine za mwili wake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amepata ajali kubwa na mbaya. Charity alikuja kumtambua mgonjwa huyo mara baada ya kuonyeshwa kitambulisho chake cha kupigia kura. Oh jamani, Farida amekutwa na kitu gani huyo? Aliuliza pale kwa mshangao kweli kweli, na ukweli kwa anamtazama mwanamke huyo ambaye alikuwa amelala tu kitandani muda huu. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa amepatiwa matibabu yoyote yale. Hapo sasa akajitokeza dada mmoja ambaye ndiye aliyekuwa anamuuguza. Ina maana kwamba alikuwa ametoka naye huko Mlandizi, na ndiye alianza kumaliza Charity kwamba yeye ndiye aliyepeleka ujumbe pale benki mara baada ya kuelekezwa na Farida, ambaye jana aliporudi nyumbani ulizuka ugomvi mkubwa sana kati yake yeye na mumewe. Ilisemekana kwamba alirudi bila kuwa na nguo ya ndani, na mume wake sasa alimtuhumu sana kwamba alikuwa ametoka kuchepuka, na mara baada ya kumpiga sana kiasi cha Farida kuanza kuishiwa nguvu, ndipo sasa raia wema walipoamua kuita polisi, ambapo hapo walimkamata Joel na kumpeleka kituoni ambako walisema kwamba watamtoa siku ambayo Farida ataenda kutoa taarifa kwamba alikuwa amesharuhusiwa hospitali, na huko Farida alikuwa anakimbizwa hospitali. Pia kutoka jana hajapata matibabu mpaka sasa hivi. Alizidi kuzungumza vile huyu mwanamke. Charity pamoja na Chris walimsaidia Farida kupata matibabu, na mara baada ya wiki moja akaruhusiwa kurudi nyumbani, naye akawaaga na Chris na kwenda nyumbani kwake Mlandizi akiwa na mawazo mengi kweli kweli juu ya maisha yake. Na alipofika nyumbani sasa ambako alikuta bado Joel yupo kituo cha polisi, akauza kila kitu ndani ya nyumba pamoja na ile bajaji yake, na kisha aliondoka kuelekea Songea ambako huko alifika nyumbani kwa babu Kofia Mbaya, ambako sasa kulikuwa na jumba kubwa la kifahari. Ndani kulikuwa na vitu vizuri vya kisasa, na akaishi hapo, na alikuwa anafungua saloni ya kike, na siku zote alijuta kabisa kwa yale ambayo alikuwa anamfanyia Chris miaka ya nyuma. Huko Dar es Salaam sasa Charity pamoja na Chris waliishi maisha ya furaha na amani, na kwa mara kwa mara Chris alikuwa anazidi kulitazama lile buku alilowahi kupewa na shemeji yake, ambalo bado kwa miaka mingi, karibia miaka 10, alikuwa anazidi kulitunza mpaka leo. Hili ndio buku la shemeji bwana. Msimuliaji anaitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Hili linaitwa buku la shemeji. Bado tunaendelea kulitunza mpaka leo. Sasa inabidi nikamuulize Chris, ile buku bwana utalitunza mpaka lini? Ama ndio mpaka unakufa nini? Hapana kuchezea buku la shem.